Hello, Pope. I am calling from Kenya. And you know, Kenya, we have a leader like Raila or Amolo Odinga. So, Pope, I was asking you, when you are passing into the heaven, like a dying person, can you give Raila this position of being a Pope of Catholic in the world, replacing your seat? Yes. Bure kabisa.
Kenya is an asylum. Kenya is an asylum. Now Wakenya wote are just mad people walking around waiting to get their diagnosis, alafu tuone vile kutaendelea. Because tell me why the Pope just rested and you guys are all over with memes voting in Raila Odinga. Ati Raila for Pope in 2025. Are you guys normal? Ni nini na nyinyi? Yeah? Kuna wengine, and this must be Arsenal fans, ati the last time a Pope died, an English team won the UEFA Champions League. Nyinyi mlisikia wapi? Okay, I wish well for Arsenal, but I si mnaangalia hizi vitu sana. Acheni asylum mentality.
Hello guys, ladies and gentlemen. Sasa risasi imebaki moja. Raila tumuombee sana akue Pope. Akifanya tu uchaguzi hii ni risasi moja tu. We pray to Raila Amolo Odinga to be the Pope. Sasa hii sasa ikishindikana tutajua basi kila kitu imekataa. Let us try, let us hit the target, yeah? Kila mtu saa hii ni kwenda tu kuombea Raila aingie huko awanie kiti ya upope, kila kitu ikuwe sawa. Itakuwa tumehit the target. So focus guys to win hiyo kitu. Asubuhi na mapema ya Pope Raila, eto Pope Raila Amolo Odinga. Itakuwa tumeweza, tumeiko sawa. Hiyo ikishindikana basi tajua yenyewe laana inafanya. Anyway, nawapenda. Haya.
Sisi kama wafuasi wa Raila tumeamua Raila lazima apate kazi. Raila lazima apate kazi. Sahii Pope amekufa. Sahii Raila ndio tunamweka hapo. Sahii ni Pope Raila, yani Papa Raila, Papa Gwambo, sio baba tena. Sahii ni Papa. Juu haizi enda hivyo bila kupata kazi. Raila tunakupea job, wewe ndio Pope wetu sahii.
Mimi kama Mkenya mzalendo nataka ni request watu wa huko Vatican, tafadhali fanyeni Raila Pope. Huyo mzee ametesekea sana hapa, amejaribu mambo mingi sana lakini haigianagi. Tafadhali mpeane nafasi akuje huko atumikie Bwana. Hiyo labda ndio calling yake siasa, ni kujipendekeza, anajipendekesaka kwayo.
Mr. Speaker, I've seen a lot of people on social media, the ones who have no respect, actually painting a picture that shows that they have no respect for a man who lived with God and ruled and over 2 billion people as a spiritual leader.
By putting Raila's image and putting Raila in Pope clothes, I think that is so disrespectful. I want to tell our Gen Zs out there, there are those of you who stand for certain values, and we respect you for your values, but do not allow those values to be undermined by those that have no respect. You should have respect for Raila Odinga, and you should have respect for the 2 billion Catholics, and you should have respect for the Pope, who has not even been laid to rest, and you use his death as a mockery. It's something that you should be ashamed of. So let us hold each other with respect and dignity, because if we fail to do that, then you are actually a lost soul. We need to actually honor the people that we have in this world that do good.
Thank you.
And Raila Odinga is one of them, and our Pope is another. And there are many others like that. So please, let us have respect and decorum when we are mourning somebody of such high astute and respect across the globe. Thank you, Mr.